Kwa majina naitwa Frank Mboya, ni afisa huduma kwa wateja kutoka mkoa wa TANESCO ofisi ya Mwanza. Tupo hapa mitaa ya Dampo kwenye mwendelezo wa zoezi letu la ukaguzi wa mita ambazo wanatumia wateja wetu, na kama unavyoweza kuona tupo kwenye moja ya frame ambapo tumekuta mita yake inaiba umeme, kitu ambacho ni kinyume cha sheria za nchi, lakini pia ni kitu ambacho kinatupa sisi kama shirika la TANESCO hasara kwenye uendeshaji wa shughuli zetu, lakini sio shirika tu bali na serikali nzima inapoteza mapato kutokana na vitendo hivi ambavyo sisi kama shirika tumekuwa tukivipigia kelele kwa muda mrefu. Kwa hiyo niweze kutoa rai kwa wateja wetu wa umeme mkoani wa Mwanza waweze kufuata taratibu zote zinazotakiwa kwenye kuunganishiwa umeme kwa sababu zinajulikana. Mteja akitaka kupata usaidizi wa namna gani ya kupata huduma nzuri na bora ya umeme aweze kufika kwenye ofisi zetu za TANESCO ambazo zipo karibia maeneo mengi kwenye wilaya zetu ambazo tunafanyia kazi. Afike huko atakutana na wataalamu ambao watampa utaratibu mzuri wa kuweza kuunganishiwa umeme, atapata kujua gharama za kuweza kuunganishiwa umeme. Na nitoe rai pia kwa wateja wetu ambao wanatumia umeme waepukane na vishoka au mafundi ambao wanawatumia huku mtaani ili wawe wanaunganishia umeme moja kwa moja au wawe wanawachepushia hizi njia za kuweza kupata umeme, kwa sababu kitendo hicho hakitakiwi, na kwa mteja yeyote ambaye atakayebainika kuweza kuwa anaiba umeme au anachepusha umeme, huwa kuna faini ambazo mteja huyo anapatiwa, au pia anaweza akafungwa au kupata vitu vyote viwili kwa pamoja, kupata faini au kufanyaje, kufungwa jela. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa pia na kwake imempotezea muda na ni hasara pia kwa watu ambao wanamtegemea. Kwa hiyo nitoe rai sana kwa wale wateja wetu ambao wanatumia umeme wafuate njia sahihi na salama za kutumia umeme, kwa sababu zinatambulika kisheria na utaratibu uko wazi kabisa, hamna janja janja. Afike ofisini atakutana na timu ya wataalamu ambao watamuelekeza namna nzuri na bora kabisa itakayoweza kumsaidia yeye kuweza kupata umeme.
Kwa majina naitwa Chuzge Peter, ni msimamizi wa idara ya ufundi, idara ya kudhibiti mapato mkoa wa Mwanza. Leo tulikuwa tunaendelea zoezi letu la ukaguzi la huduma kwa wateja za mita za wateja. Lakini wakati tunaendelea zoezi la ukaguzi tumebaini kwamba mteja huyu ambaye mita yake inaonekana hapa alikutwa anachemsha umeme. Kitaratibu kwenye maunganisho ya mita ina terminal 4. Tunategemea kwamba mteja yule anapoingiza token zake zile unit ziweze kuhesabu. Sasa mita hii ya huyu mteja haihesabu zile unit. Matokeo yake sasa akachepusha waya kutoka kwenye output ya kwenda kwa mteja kwenda kwenye main kama input terminal ya mita. Sasa kimsingi anaihujumu serikali kwa sababu mapato haya ambayo yeye anaitumia ambayo mita hii hesabu ni hasara kwa taasisi kama TANESCO na pia ni hasara kwa nchi, kwa sababu tayari huyu mteja anatumia umeme ambao hajaulipia. Kwa kimsingi kama unavyotazama mita hii hapa, amechukua kipande cha waya kakiunganisha kutoka upande wa kwanza wa mita kwenda upande wa pili. Kwa hiyo kiufupi mteja hayo anahujumu serikali. Tumekuwa na siku maalum za ukaguzi. Ingawa hizo siku maalum sio kwamba ni kila siku, lakini wakati mwingine tunaona zile normal operation. Sasa kwenye normal operation wakati mwingine tukishamkuta mteja anaiba umeme lazima tumshughulikie kwa mujibu wa sheria za taasisi. Lakini toka tumeanza zoezi hili la siku maalum ya ukaguzi wa idara ya mapato, tunaendelea kukamata wateja. Kwa hiyo tunaendelea na zoezi la ukaguzi na tunaendelea kutoa rai tu wateja wao waaminifu ili waweze kuchangia ukuaji wa mapato. Endelee kutoa rai kama mimi msimamizi wa idara ya ufundi na idara ya kudhibiti mapato, tuwasi wateja kwamba waepukana na kuwatumia mafundi vishoka ambao mwisho wa siku wataingiza gharama kwa nchi na kwa taasisi na kwa yeye mteja binafsi.